In terms of finances and budgets, but I'm very, very excited to see Simba taking this step to ensure that we have our own training facility, because you can't have a club and not have a place to train. So this is a big step for Simba, but it's a work in progress. You should not think that we've arrived. This is just phase one of the project. There's two pitches, artificial pitch and the natural pitch. So we must go to the next level, start building the medical facility, build the hostels, build the swimming pools, build all those things that are required for a training site. But we are excited that there's a start, and we are very, very, very happy about Mr. Mo Dewji, who's really, really, really shown the love for this club. His vision is bigger than what people think. He wants to see Simba as one of the best in Africa. So I think this is a great step. We are moving forward, and I'm excited as well as the CEO that the club that I'm leading is able to produce something like this and able to come to people and say, here we are, we are moving forward.
I think distance can't be a barrier if you love something. They are our fans, and I'm sure they love us all in as much as we love them. We appreciate their support. So no matter the distance, I think I may advise them just to find a day or two to spare so that they can find time to come and see the facilities here. And also when we start working in these pitches, I would advise for them also the same thing, whereby they find time, they spare time to come and watch their team train, their team maybe play friendlies and all that, just to offer their support. All in all, they should continue offering the same support as always. Meeting Yanga is a big event. It's a big game in Tanzania and outside Tanzania, I think. For now, a lot of things are going on. We don't yet have a coach. So in terms of preparation, I can say we are doing our level best. The past week we've been working through the gym. And by the time the coach comes in, I think they are keeping shape. We look forward to the game. As always, it's an interesting game. We look forward and we hope for the best in that game. Well, that comment that I can leave for the officials to speak. As a player, I don't have a comment on that. Thank you so much.
Simba! Simba! Awali ya yote kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutujalia wanasimba wote kuweza kuhudhuria katika tukio hili muhimu lililotarajiwa kwa kipindi kirefu, lililopiganiwa na viongozi wetu pamoja na nyie mashabiki kwa kipindi kirefu ili tuweze kupata mafanikio kama haya. Na leo tunamshukuru Mungu tumeweza kuja hapa na kushuhudia viongozi wetu kuweza kututimizia kitu kilichokuwa kina hamu kwa mashabiki na sisi pia wachezaji kwa kipindi kirefu cha kuweza kututengenezea viwanja viwili vya kisasa kabisa vinavyoifanya klabu yetu pia kuwa timu ya kisasa na kuwa miongoni mwa timu zinazoelekea kupata mafanikio makubwa sana katika bara letu la Afrika na katika nchi yetu ya Tanzania. Sitakuwa na mengi, lakini ni shukrani tu za dhati kwa niaba ya wachezaji, kwanza kabisa kutoka kwa viongozi wetu waliopita pamoja na sasa hivi mpaka hapa tulipofikia. Tunaamini hawakuanza viongozi hawa, kuwa kuna wengine walitangulia na kuweza kufanya jitihada zao mpaka kuweza kufika hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaomba endelee kuwa na moyo huo huo. Tunawaombea kwa Mungu waweze kuishi maisha marefu na wapate weledi mkubwa kuweza kuisaidia klabu yetu kwa mawazo kwa viongozi wa sasa hivi na kuwaelekeza njia walizopitia hao kama ushauri ili tuweze kufikia malengo. Pia kabisa nimshukuru mwekezaji wetu pamoja na viongozi wetu wa sasa hivi kwa jitihada kubwa walizozifanya. Naamini wamepitia changamoto nyingi sana mpaka kuweza kufikia hatua hii tuliofikia sasa hivi kama klabu kwa ujumla. Kwa hiyo nimshukuru mwekezaji wetu kwa jitihada pamoja na bodi nzima kwa ushauri waliokuwa wanampa na kuweza kutekeleza yale yote waliokuwa wanapanga kwa ajili ya kuleta maendeleo katika klabu.
Nitakuwa mchoyo wa shukrani nisipoweza kuwashukuru nyewe mashabiki wetu. Kwanza mliojitokeza kwa wingi kwa siku ya leo katika eneo hili, pia mnaojitokeza kwa wingi katika viwanja tofauti, sio Dar es Salaam bali hata mikoani. Kiukweli tunapata mapokezi makubwa kabla hata ya mechi. Tukifika airport au tukifikaga hotelini, wanajitokeza wanasimba wengi sana kuja kutupokea na kuwa wanatuongezeaga sana morali ya kuweza kuipambania timu yetu. Kwa hiyo niwashukuru sana mashabiki wa Simba, niwaombe muendelee kuwa na imani na timu yenu, viongozi wenu, wachezaji wenu, muendelee kuwa na upendo, muweze kuwapa support viongozi pamoja na sisi wachezaji ili tuweze kufanikisha kila malengo ya klabu kwa kila msimu na kwa miaka ya baadaye. Mwisho kabisa niseme ni kama deni kwetu. Viongozi wamefanya kazi yao, mashabiki mnafanya kazi yenu tunaona, na sisi pia tunajaribu kufanya kazi yetu, lakini bado kazi yetu ni ya mwendelezo mkubwa. Kwa hiyo tunaamini kwa hivi mlivyotupa, hivi mlivyovifanya kwa kipindi hichi, sisi tutatumia hivi viwanja viwili kama chachu kwetu kuweza kulipa fadhila kwenu nyie kwa jitihada mlizozifanya kuweza kuipigania timu. Kwanza kwa msimu huu tumeweza kupotea katika mashindano ya kimataifa, lakini tunaamini tuliteleza kuwa tunaitafuta tena nafasi tuweze kushiriki kwa msimu unaokuja. Kwa hiyo cha kwanza tunatakiwa tucheze kwa nguvu katika ligi tuweze kuchukua ubingwa. Naamini tunaenda kuelekea katika mchezo mkubwa sana. Mchezo mkubwa sana na mpinzani wetu mkubwa. Niseme kuwa tunajua jukumu letu. Kaka yetu alitangulia, mzee wetu amefanya kama ombi, lakini mimi nasema sio ombi. Kwanza ni jukumu letu kuweza kuifunga timu yoyote iliyokuwa mbele yetu ili tuweze kufanya vizuri kupata ubingwa. Kwa hiyo niweza kuahidi kuwa tutaenda kupambana kwa nguvu zetu zote, kwa moyo wetu wote, ili tuweze kuchukua point tatu muhimu katika tarehe 4 na kuweza kuendelea kufanya vizuri katika mfumo wa ligi. Mwisho kabisa niseme kuwa tumetajiwa baadhi ya rekodi, lakini naamini kwa rekodi iliyokuwepo mikononi mwetu sasa hivi ni ya kuweza kuvunja rekodi ya mtu wa kwanza ambaye hadi sasa hivi anayeshikilia aliweza kufunga goli 3. Kwa hiyo naamini timu yetu ina washambuliaji wazuri kwanza. Pia kuna wachezaji wenye chachu wa kutaka kuvunja rekodi nao ingie katika historia ya klabu. Nisijitaje mimi wala nimtaje mtu mwingine, lakini naamini tunaenda kuivunja rekodi katika tarehe 4.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.